Na ukiniuliza eneo muhimu kuliko lote la uendeshaji wa klabu.
Shilingi bilioni 21.7 za Kitanzania ndizo ambazo kampuni ya SportPesa itailipa klabu ya soka ya Yanga Afrika kwenye muda wa miaka 3 kwenye mkataba wake mpya uliosainiwa leo jijini Dar es Salaam Agosti 11. Kwenye mkataba huo wa muda wa miaka 3, SportPesa watalipa kiasi cha shilingi bilioni 21 kwenda kwa Yanga Afrika, ikiwa ni mkataba mnono zaidi kuwahi kupatikana wa mdhamini mkuu kwenye klabu hiyo ya soka ya Yanga Afrika. Sasa basi, baada ya kusainiwa kwa mkataba huo, rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said amesema uwezekano wa kuwa na pesa ndio unayofanya klabu iweze kuendesha vizuri. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya SportPesa Tanzania Talimba Abbas Talimba amesema kwamba wao wana malengo ya kuhakikisha kwamba Yanga Afrika wanafanya vizuri zaidi ikiwemo barani Afrika na kuleta kombe la Afrika ili pia waweze kupata bonus nyingine kubwa zaidi ya udhamini wa pesa ambazo zitatoka kwenye kampuni hiyo ya SportPesa.
Katika hii package ambayo tunakwenda kusaini leo, ziko fedha ambazo Young Africans watakuwa wanapata kila mwezi kwa ajili ya kuendesha klabu yao. Na nataka niwaambie audience iliyoko hapa, tangu 2017 hadi leo hatujawahi kushindwa hata mwezi mmoja kulipa fedha Young Africans zile ambazo ziko kwa mujibu wa mkataba. Lakini sasa tumetengeneza package nyingine ambayo tumekubaliana na Young Africans. Siwaambii ni kiasi gani, lakini katika hiyo amount moja kubwa ambayo nitaitaja, ndani yake kutakuwa na bonus ambayo ni performance based. Kwa Kiswahili kizuri ni kwamba kwa kuwa tunawataka washinde kombe la Afrika kwa miaka yote mitatu ambayo sisi tutakuwa ni wadhamini wakuu, tumewatengenezea donge moja nono ambalo hakuna klabu ambayo inaweza ikaota kuweza kupata fedha kama hizo.
Kupitia udhamini huu, klabu ya soka ya Yanga Afrika ambayo imeutangaza rasmi leo, sasa ni dhahiri kwamba klabu hiyo inakwenda kuvuna pesa nyingi zaidi na kupunguza gharama kubwa ya uendeshaji na hivyo kuendelea kuwa moja ya klabu yenye uchumi imara zaidi Afrika Mashariki, hali ambayo inaweza kuboresha zaidi mwelekeo wake wa kuwa klabu bora inayofanya vizuri barani Afrika. Hii ni Travel TV, mimi ni Mbushi Kwelasa. Asante kwa kutufuatilia, endelea kuwa pamoja nasi kujua mengi zaidi. Fuatilia YouTube ni @TravelTV Tanzania.